Mimi nilikuwa naenda kwa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Nabii Joshua Morogoro, yuko hapa Morogoro. Natoka nyumbani kabisa, ninachofuata naongea ukweli mbele za Mungu, sio neno. Sio neno la Mungu. Kwa sababu neno nalo naweza kwenda kanisani kwetu nikalisikia na nikaelewa vizuri. Ila yule mtumishi wa Mungu alikuwa na namna ya kufanya mavitu mpaka mimi nilikuwa naenda kule nyuma kabisa na muangalia kwa mbali kwanza, huyu jamaa anawezaje kuamuru vitu vigumu namna hii kwa njia nyepesi? Wakati wewe unategemea kuomba, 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 yeye kiziwi, no, kipofu, kipofu yuko mbele yake anafanya tu wa wa haoni, wa wa haoni. Anaongea kwa hekima sana, anaweza kusema acha nimuulize baba namna ya kukusaidia. Alafu ndani ya sekunde kadhaa tunasikia tayari baba ameniambia cha kufanya. Anagusa macho yako anakuambia ona, ona, mara ya pili ona, mara ya tatu mtu anatazama hivi wa anaona. Mimi brother, haya nimeyaona kwa macho yangu, sijasimuliwa, si ndio? Sijasimuliwa. Wakati mwingine mtu ameletwa akiwa hatembei, hatembei, anafika pale hasemi Baba katika jina la Yesu nakuja mbele zako. No, do you know, Biblia nzima hakuna sema ombeni wagonjwa, hakuna. Imesemaje? Pozeni wagonjwa. So naenda kuombea wagonjwa, wagonjwa wataombewa. Hiyo kodi umepata wapi? Biblia nzima inasema pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu. Yaani mamlaka yote umepewa haiko hata mbinguni. So ukisema Baba niko mbele zako naomba mfufue, nimekuambia wewe fufua, mimi nishamalizaga hayo mambo. Biblia inasema mambo hayo yameandikwa kwa njia ya mifano ili na ninyi mjifunze kwa hayo. Nini kimekosekana dunia hii ya leo? Hatufungi. Nijibuni basi, hatufungi, hatuombi, sadaka tutoi. Nini kinakosekana? Usafi. Ai, kaishta kaya. Haya ndio maisha ambayo tumekosa sisi. Usafi. Usafi ni nini? Kunyenyekea? No. Una bahati nimeokoka, ningekuwa sijaokoka ningekutukana. Ndio usafi huo? No. Usafi ni nini? Pale ambapo moyo wako huko ndani unakuwa sawa na ambapo Mungu yupo. Yaani hakuna ile ni kwa sababu tu nimeokoka, la sivyo Joy Jumatatu isingefika, tungemalizana. Sasa basi, kwenye kizazi hiki ambacho tumebakiwa na nini? Na picture peke yake. Imagine hata leo nikikwambia hivi, mtumishi gani anajaza? Utanitajia mtumishi fulani anajaza, mtumishi fulani anajaza, mtumishi fulani anajaza. Okay, baada ya kujaza nini kinatokea sasa? Ni picha zinabaki, video zinabaki. Hata mimi ukiingia mtandaoni ukisije video zangu za miaka 8 iliyopita utazikuta, 7 iliyopita utazikuta video zangu. Matukio hakuna. Ukristo ukishuka kwenye level ya maneno hauna maana yoyote, ni taarabu. Narudia tena, Ukristo ukishushwa kwenye level ya maneno. Paulo alisema, Elia akafanya, Petro akasema. Hiyo ni nini? Ni taarabu brother. Wewe kwa nini useme Paulo alisema? Kwa nini useme mimi nikafanya? Kuna mpaka uliowekewa kwamba wewe hauwezi kufanya? Hakuna mpaka uliowekewa. Tuna medias ya kuita watu wakaja. Lakini kuna mwamba ambaye hakuwa na media, alikuwa anahubiri injili yake porini. Hakuna speaker, lakini sauti ilikuwa inapenya kwa namna ambayo mnanayejua. Vibrations of sounds were traveling to the areas where people were gathered. Watu wakamfuata. Anaitwa nani jamaa? Anaitwa Yohana. Anahubiria porini. Wewe uko mjini huko unauza nyanya, lakini sauti yake inakufikia na unaitafuta mpaka unafika alipo. Hana speaker, hana mic. Usafi umekosekana. Usafi umekosekana. Sasa kuna maeneo ambayo tutayaangalia na nitakushangaza na utajua usafi ni kitu kigumu sana. Usafi ni kitu kigumu sana, kigumu mno. Na ndio maana sasa wanaotembea na Mungu ni wachache, na mara nyingi fuatilia maisha yao ni kama wameyapuuza maisha mengine. Unajua, naweza nikawa hapa nikahubiri mahubiri mazuri sana, lakini moyoni na nia yangu sasa hivi nahubiri mahubiri mazuri, Tanzania wanijue, wakisha nijua sasa naanza kuwapigia injili za pesa. Leo hii hamna anayekuona, Mungu anakuona moyoni, anajua kesho utakuwaje, so anakunyima mapema. Kwa nje wewe ni msafi, ila nia ya moyo sio safi.